Mashishi TV tupo na Ali Yanga. Ali Yanga, hii hali ya kujaa watu maeneo ya Mbagala, asubuhi tulikuwa maeneo ya pale feri, ujaaji wa huu watu unakupa picha gani kuelekea katika jambo lenu siku ya Jumamosi tarehe 2?
Ujaji wa watu unaashiria kwamba Yanga ni timu ya wananchi, alafu wanaipenda timu yao, tunaipenda timu yetu na tunahakikisha kwamba jinsi walivyojaa hapa, hata King Lupaso itajaa mara tatu zaidi ya hapa. Kwa hiyo wamekuja hapa kwa sababu ya Yanga na nina uhakika wamekuja kusupport kile ambacho kimeendelea hapa, wamekuja kumsupport msemaji wetu na bado wanaendelea kusupport kuja kuhakikisha kwamba Jumamosi pia watakuwepo. Yeah.
Jumamosi pia watakuwepo.
Yeah.
Lakini nyinyi wana Young Africa tumeona katika jambo la tuzo, hamjawahi kuchukua tuzo za mashabiki bora. This time around tunaona hamasa imekuwa nzito zaidi kuelekea, hata kama hapo nyuma mlikuwa mmepoteza mchezo. Kupoteza mchezo haijawashtua kusema kwamba mtakwenda kinyonge siku ya tarehe 2.
Tunahitaji tuzo ya kufanya kitu bora. Yaani hatutaki tuzo kwa sababu tu tumetoa sare na timu fulani. Tunahitaji tuzo kwa sababu tumefanya kitu fulani. Tunahitaji tuzo kwamba labda tumefika fainali, tumecheza na Al Ahly. Ndio tuzo ambazo tunahitaji. Hatuhitaji tuzo kwa sababu ya kwenda kwenye kombe la majaribio. Tunahitaji tuzo za kufanya vizuri. Ina maana kwamba sisi tukishamfunga yule Mwarabu tutazidi kwenda mbele. Tunahakikisha kwamba kila anayekuja hapa nyumbani tunachukua pointi 3. Ina maana kwenye mechi 3 4 si pointi 9. Ina maana itatuhakikishia sisi kukaa kwenye nafasi nzuri ambayo inaweza kutupeleka hatua inayofuata. Kwa hiyo tukishaenda finali, tukishabeba ndoo, tuzo zitakuja zenyewe. Tuzo sio zile za kuelewana tu za mchongo kwa mashabiki ni madi wa fly kwa sababu viongozi wao hawaelewi. Wamepewa tuzo mashabiki wale wa mtaa saba kwa sababu viongozi wao hawaelewani. Kwa hiyo lazima wakaonewa huruma mashabiki, ikabidi tuwape tuzo wajipoze. Ndio kitu ambacho kimefanyika. Sisi kama sisi tunahitaji tuzo endapo tukishafanikiwa hatua ambayo tunayoitaka. Sisi hatuendi kuomba tuzo mzee. Sisi tunahitaji tuzo za mafanikio.
Msemaji wa Young Africa Ali Kamwe, msemaji la FIFA, amezungumza kwa kila kitu, lakini mwisho wa siku mkaja kupoteza. Kwa yale makosa ambayo mmeona tayari kila kitu kishakaa sawa.
Muda mwingine ukimpiga chura chako na kuongelea safari. Hata msimu ulioisha kwenye CAF Confederation tulianza kwa kupoteza goli 2, lakini mwisho wa siku tukaenda mpaka finali. Finali ambayo mpaka sasa hivi watu hawajawahi kufikia na hawatakuja kufika kwenye maisha yao kwa sababu hawana timu, wana kikosi cha wazee. Ila mimi msimu uliopita kwenye CAF Confederation nimeanza kufunga goli 2. Nina uhakika zile goli 3 ambazo nimefunga kule ndio challenge za mimi kufanya wachezaji wangu wapambane na kuhakikishia pointi 3 zote za taifa. Yoyote atakayekuja Al Ahly, hata waungane wachezaji wa Simba wacheze 22, sisi tucheze wachezaji 8, Al Ahly lazima tumkande kivyo vyote, kivyo vyote, hata tukacheze angani, kivyo vyote, hata tucheze usiku, kivyo vyote, hata tukacheze Bunju, Al Ahly pointi lazima waziache kivyo vyote. Nakwambia Al Ahly pointi lazima ziache Tanzania. Haijalishi wataungana kina Kapombe, wataungana kina Shabalala, hata Ahmed Ally acheze, Mo awe lazimeni, Babla ashike kibendera, Mangungu ndo awe mechi kabisa. Na kuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah hata acheze 22 Al Ahly, pointi 3 anaziacha Lupaso. Asante sana mama. Ule uwanja toka uingie kwenye marekebisho, timu ya kwanza kushinda ni sisi Young Africans peke yake. Yaani sisi ndio tunajua raha ya kushinda pale King Lupaso kuliko hata wengine. Ndugu zetu wanatoa sare za vijola kila siku, hawana content yoyote. Hauwezi kuwazungumzia sasa hivi Makolo. Makolo sasa hivi jinsi walivyo, yani unaweza kumgusa sikio akasema acha kichwa changu. Yaani wamevurugika. Sisi tunapenda wanapovurugika. Kwa sababu hata ukichukua mashabiki wa Simba wawili hapa, ukianza kuwahoji, mwingine atakwambia viongozi hawafai, mwingine atakwambia wachezaji hawafai. Sisi ndio tunapenda kwa sababu tayari hawaimbi wimbo mmoja. Kama mashabiki wanaanza kulalamikia wachezaji, wengine wanalalamikia viongozi, na maana hamna wimbo mmoja. Sisi wananchi tunashukuru uongozi wetu unaongozwa na injinia, rais kijana, rais ambaye anasoma michezo mpaka kesho, anaiongoza Yanga lakini bado anasoma michezo, anaendelea kujifundisha tunafanyaje ili tufanikiwe. Ili ufanikiwe upate kombe la klabu bingwa, lazima umfunge Al Ahly, lazima umfunge Wydad, lazima umfunge Mamelodi. Hizi timu ukifanikiwa kupita hapa wewe tayari mbabe. Na nakuhakikishia tumejiandaa vizuri, sio kujiandaa vizuri tu kwenye dakika 90 mpaka nje ya uwanja tuko fiti.
Ali Yanga,
Kama wao wanaamini tuko fiti, wamuulize Kolo kilichomkuta.
Ali Yanga umesikia, lakini ujio wa Benchika kashaingia mjini na tayari kashaanza kazi. Umesikia ujio wake uko vipi?
Nimemwona Bongozozo wa mchongo ameingia katika viunga vya Makolo. Namhakikishia, nakuambia, nakuhakikishia leo hii Afikishi miezi mitatu.
Na Mangungu bado yupo.
Afikishi miezi.
Nataka
Huwezi kufundisha wazee ambao ukimwambia apige kama Pacome, nyonga na firigisi na maini vinaenda huko huko, kurudi na kwa kazi. Robertinho aliondoka kwa sababu aliambiwa Onana anatakiwa acheze kama nani? Kama Aziz Ki. Akamwambia hiyo kazi siwezi. Huwezi kumwambia Onana sasa hivi apige ile acrobatic ageuke hivi, vitu kila kitu kitageukia huko huko. Heji ishaenda. Sisi tuna vijana, ina maana wanafundishwa na wanafundishika. Sasa hivi unaweza kumfundisha Kibabage, Kibabage na miaka 17, hata mambo ya miaka 18 hayajui. Kwa hiyo unamfundisha kitu unachokitaka. Tuna vijana wadogo ambao akina Mkane mpaka sasa hivi wana medali za CAF. Boko mpaka anazeka hana medali ya CAF na hata kuja kupata. Yaani hiyo ndio inaonyesha. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wa Yanga wengi ni vijana ambao wanahitaji mafanikio makubwa na bado umri unaruhusu. Ushaelewa? Sasa hivi unapomzungumzia Dickson Job ndani ya miaka 5 tayari tushaanza kupokea ofa za Real Madrid. Boko wewe Boko anatakiwa na timu gani Tanzania, Afrika?
Jobu
Lakini Kibabage umri unaruhusu. Ankane umri unaruhusu. Dickson Job yani umri unaruhusu. Ushaelewa? Kwa hiyo tumechukua vijana ambao kwamba wanatamani kufanikiwa zaidi ya pale ambapo wamefika.
Wananchi,
Ukimwangalia Yao na miaka 22 Yao.
ndugu zangu wanajangwani, kuna tangazo fupi kidogo.
Haya, Kapombe na miaka mingapi? Ukimwangalia nani?
Wadau, tunaokaa nyuma stage hapo
Lamorisa ule mwili tu, lakini ana miaka 20, maskini ya Mungu. Kwa hiyo tunahitaji vijana kama hawa.
kwenye mti wetu hapo, msipite hapo.
Sisi tumewachia kina Kibangala, tumewachia kina Shabani Juma.
Kuanzia leo mpaka Jumamosi tutakuwa hapa nyuma.
Sio kwamba hawajui, wanajua, lakini umri tayari. Yaani wale wakienda kule sasa hivi kwa makolo wanapata namba mwanzo mwisho, lakini wameng'ang'ania wazee.
Wadau wa mpira, kuanzia leo mpaka Jumamosi tutakuwa nyuma hapo ya janja kwenye kikao chetu pale, tunahamia nyuma hapa mpaka mkutano utakapoisha ule.
Alafu sasa hivi wanachokifanya kama kusema kwamba kuku kapanda baiskeli, viongozi wa makolo mwanzo walisema kwamba usajili washamaliza, wachezaji wameiba airport. Kumbe wachezaji wameiba Mbezi Magufuli bwana terminal, sio airport.
Tumeelewana jamani? Tumeelewana?
Uongozi wa engineer huwezi kuiba mchezaji, labda ile mbingu ya mie chini ardhi iende juu ndio unaweza kuiba wachezaji.
Mwendo wa 5-1.
Uongozi wa engineer, engineer huwezi kuiba mchezaji mzee. Engineer amemfuata yule nani Ken Musonda kule kule Kongo kule, amemfuata Kinshasa. Mwanaume amefika pale airport ametulia, kanamsubiria Ken Musonda. Ken Musonda ndio usajili mdogo wa dirisha dogo ambao umelipa mpaka sasa hivi. Kwenye usajili wa dirisha dogo timu zote uliolipa ni wa Ken Musonda. Ken Musonda kawafunga Azamu Tanga, goli pekee ambalo sisi zimetupatia kombe la CAF nani Azam Federation. Wewe utasemaje kwamba usajili hujalipa? Usajili umelipa. Na kuambiaje? Wajipange makolo. Sisi ndo icon Tanzania hii.
unaona wameshatosha wachezaji wako kwa dirisha dogo kidogo, mnataka muongeze chochote kitu.
Jinsi alivyokuwa na hasira engineer, jinsi alivyokuwa na hasira yule mwanaume anayeongoza mpira chini ya gari B GSM, chapa GSM. Hii Yanga unaona sasa hivi itazidi mara 10 zaidi. Kwa sababu gani? Kitu wanachokifanya wanaleta vijana ambao wana uwezo mkubwa wa wale ambao tuliokuwa nao, hawaangalii majina. Wewe ulikuwa unamjua Yao, kuna mtu alikuwa anamjua Pacome, kuna mtu alikuwa anamjua Aziz Ki. Kwani hao sio walisema Aziz Ki hatuwezi kumchukua? Mwisho wa siku Azizi Mwamba akatua. Ndio sajili gari Tanzania haikuwa kutokea, na hakuna kuvunja zaidi ya sisi wenyewe. Kuna mtu alikuwa anamjua Max Nzengeli? Sio alikuwa anatubeza nani?
Sikia Mo anataka mchukue Max. Mo.
Labda Max Malipo, sio Max Nzengeli wa Yanga. Max Nzengeli wa Yanga miaka 3 yupo pale. Yaani tutapata burudani mpaka tuchoke. Si umeona nimechomekea? Wewe ni mimi nichomekea afu mchezaji aende kwa makolo.
Sawa, Ali Yanga nakujua una jezi nyingi sana, una nguo za GSM nyingi sana.
Wewe
Na leo tuliwasiliana muda fulani kwamba utakuwepo pale Jangwani ukiwa unachukua jezi yako mpya. Haijakukosti ratiba kubadilishwa kuwa kesho, na una hakika kwamba kesho, kwa sababu imebaki siku moja tu kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumamosi. Unaona mtapata wote, mashabiki wote wa Yanga Afrika mtapata jezi.
mimi hakuna kitu ambacho kimenikosti. Kwa sababu gani? Jezi za Yanga hazitoki Mkuranga kama za wenzetu wa makaniki makaniki tu ya kukata. Unajua kuna process, unajua kutengeneza.
Zinatoka wapi jezi?
Subiri. Jezi za Yanga hazitoki Mkuranga. Ushaelewa? Kwa sababu kuna ile kwamba kukata shingo na mikono uvae ukatimize ahadi. Kuna jezi za mpira na jezi za kutimiza tu sheria ya mpira. Yaani uonekane kwamba umevaa jezi na nembo ya klabu yako. Jezi za Yanga zinapanda ndege. Si mmeona ndege imeshuka na jezi? Kwa hiyo mimi haijinikosti kitu chochote. Hizi jezi kwanza zina ubora. Hapo hizi jezi ukishavaa asubuhi mpaka jioni hata njaa usikii. Yaani ni burudani. Zile jezi zina IC. Kitu kizuri chochote lazima ukitumie gharama kwenye kukipata. Yaani unaenda tu hapo sasa hivi umepata nyanya unasema ina gharama. Haina gharama. Sisi jezi zetu ni brandi, zimetoka duniani huko. Zilikuwa zinathibitishwa kwa South Africa kwamba hizi jezi je, wanaweza kuvaa wananchi? Isije kama zile jezi ambazo ukivaa mwili mzima unakuwasha. Hizi jezi zimethibitishwa na inshallah kesho mpaka saa 8 nitafute, nitakuwa nimependeza na uzi wangu. Sina jambo dogo.
Ali Yanga.
Wananchi wana jambo dogo.